Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
E bana, mwanamuziki Harmonize kwa upande wake ametoa ufafanuzi juu ya video ya mwanamuziki Diamond Platnumz Yatapita. Nimeona Harmonize ameichambua kiumakini kabisa ile video ya mwanamuziki Diamond Platnumz.
Yeah.
Nimeona Harmonize ameichambua, japo watu wengine wamemtafsiri vibaya kwamba Harmonize ameikosoa, lakini kwa namna ambavyo Harmonize ameitafsiri mimi nimeona ama kwa namna ambavyo Harmonize ameichambua hii video, nimeona Harmonize kuna kitu fulani amekiona kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, nimependa, japo kuna baadhi ya watu wameona kwamba Harmonize ameikosoa. Wewe unaonaje kwa namna ambavyo Harmonize ameichambua hii video ya mwanamuziki Diamond?
Na si mara ya kwanza Harmonize kufanya uchambuzi ama kuchanganua video ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Tumeona muda mwingi sana Harmonize amekuwa akichambua nyimbo mbalimbali ama video mbalimbali za mwanamuziki Diamond Platnumz. Na ndio maana leo hii baada ya Diamond Platnumz kuachia ngoma yake ya Yatapita, Harmonize ameona atoe neno bwana kwamba blaza ameachia ngoma, kwa hiyo inabidi na mimi kama
Nichambue. Sio kama tu mwanamuziki kama unavyonifahamu ni Harmonize, lakini mimi ni mdau wa muziki. Harmonize amezungumza kwamba yeye pia ni mdau wa muziki. Kwa hiyo jambo lolote ambalo linatokea kwenye muziki Harmonize anaweza akalichambua, Akatia neno, sio kwamba sababu yeye ni msanii basi haruhusiwi kuchambua vitu vya watu wengine.
Akatia neno bwana.
Amesema yeye ni mwanamuziki na ameichambua kwa sababu yeye ni mdau wa muziki. By the way, mimi nimependa hii video jinsi inavyoanza. Inaonekana Diamond yupo kibaruani.
Anaomba msaada.
Ni sio anaomba msaada, ameshamaliza kibarua chake sana, achukua ujira pale. Inaonekana kiwandani. Tunaweza sema viwanda vya Wahindi. Lakini hapo tunaona jamaa amemtumia kama Mkorea fulani hivi. Anagawa pesa na ujira wao unaonekana hapa ni shilingi 10,000.
10,000 kumi iweze si ni kwa siku hiyo?
Ya, kwa siku. Unaona Diamond pale amenyanyaswa. Kwa hiyo hii Yatapita, ukiangalia audio na kile ambacho kinazungumziwa kwenye video kimematch kabisa.
Yeah.
Diamond anazungumzia mapito ya maisha jinsi ambavyo anapitia, lakini changamoto za maisha, yale magumu ambayo vijana wanapitia, ameonyesha kwenye video, lakini anapambana na maisha, lakini pia anapambana kumuonesha mpenzi wake kwamba anampenda. Na tumeona pale Diamond yuko na mwanamke wake kwenye daladala, anagombania daladala na mke wake. Ni namna fulani hivi maisha ya uswahilini ambayo Diamond pia aliyapitia. Diamond anapanda kwenye gari, mtoto wa Tandale karukia kwenye gari, lakini mwanamke wake yuko nje. Diamond akaamua kushuka kumfuata mpenzi wake, lakini wakiwa pale pale stendi tunaona huyu kuna mwanamke mwingine ambaye pia ni piskali, tunasema ni maslahi queen, yuko na simu na nini. Diamond anamwambia mpenzi wake kwamba nitakuja kufanya naye utakuwa kama yule pale, nivumilie. Kwa hiyo unaona Diamond hapa anazungumzia challenge na changamoto ambazo wanazipata vijana mtaani, na hiki ambacho kimetokea kwenye video ni kile kile ambacho amekiimba kwenye audio. Mimi naona hapa Diamond katika kuandaa hii story, video story imeendana na kile ambacho amekiimba. Wewe kwa mtazamo wako unaioneje hii video? Imeendana na mashairi aliyoimba Diamond Platnumz kwa asilimia ngapi? Unampa asilimia ngapi hii story ya video mwanamuziki Diamond?
90.8. 90.8 hizo ni asilimia zangu, lakini huko mbeleni tutawaambia Harmonize ametoa asilimia ngapi kwenye hii ngoma. Na mimi nasema kwamba ngoma hii bwana, story vinaendana. Yani Diamond Platnumz hajatoka, Yani hajatoka kwenye key kabisa kwa kile kitu ambacho kinaonekana humu ndani.
yuko kwenye key.
Na story inafundisha hii. Umeona kwamba kuna changamoto unazopitia, ufahamu kwamba ipo siku changamoto unazopitia zitapita. Ndio Diamond Platnumz Diamond Platnumz ameamua kuimba Ameleta inspiration song, na hii ni ngoma ya kwanza kabisa tangu mwaka uanze kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz na ngoma Simba Asaki wa Tandale ameamua kuja na ngoma hii ya Yatapita, na alitangaza juzi kwamba mwaka huu taifa litajua kwamba Diamond Platnumz ni nani.
inspiration song. Simba, Asaki wa Tandale. Yeye ni nani?
Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba zile ahadi ambazo Diamond Platnumz ameziahidi kwamba mwaka huu taifa litajua yeye ni nani. Kwa hiyo unaona kabisa ngoma zinaonekana.
Kwa ngoma kama hizi hapa Diamond za ujumbe, Diamond anakuwa mzuri sana kwenye video, anafanyaga uhalisia kabisa. Unakumbuka ile nyimbo ambayo aliimba na Hawa, Nitarejea. Yaani ukiangalia story na ile Hawa Nitarejea, una appreciate kwamba Diamond kuna hivi vitu vya kutengeneza story. Of course mimi naweza nikampa 100% kwamba Wa story kwamba Diamond ikikaa akiandaa story ya video anakuwa yuko fresh.
Kwenye uandaji wa story.
Sasa inafuatana na director ambaye atakutana naye, akiyabeba mawazo ya Diamond kama huyu director ambaye amefanya hii kazi, kitu kinatokea kizuri sana. Sasa nataka nijue kwa nini Harmonize ameikosoa hii video. Je, Harmonize ana wivu ama ni sahihi Harmonize kumkosoa Diamond na kuikosoa hii video ambayo watu wengi wameipenda? Hata Mwijaku ameipenda. Tumemwona Mwijaku yuko kwenye gari anaisikiliza hii ngoma, lakini akiingia mtandaoni anaanza kumponda Mwambino. Tumeona anaangalia hii video. Hata Baba Levo amemchana Mwijaku kwamba ni mnafiki. Sasa nataka nifahamu ikiwa jamii imeikubali, watu wameappreciate alichokifanya Diamond, nataka nifahamu Harmonize alichofanya mpaka aikosoe hii video ni kitu gani?
Kwanza kabisa hii video ina dakika 5. Na ukiangalia wanasema kwamba video and movie. Umeona sasa?
Video and movie.
Ehe, kwa hiyo hapo kuna movie humo humo kwa sababu kuna Wakorea wako humo ndani ambao ndio mabosi, Wanagawa pesa kwa wafanyakazi.
Mabosi.
Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa kuna video na movie. Sasa Harmonize anasema kwamba huwezi kuchanganya video na movie ndani. Umeona? Yani Ehe, yani kama movie ni movie ambazo wengi tunazifahamu za kina marehemu Kanumba, wa kina Ray Kigosi, hizo ndio movie.
Video na movie ni vitu viwili tofauti.
Sasa Diamond Platnumz ameachia dakika 5.
Lakini hata audio ilikuwa na dakika 5. Sasa unataka video Diamond achie dakika ngapi?
Siku zote bwana, kwa mwanamuziki yoyote, yani video inakuwaga dakika 3, dakika 2 sekunde 59.
Wewe na Watanzania wenzako mmekalili hivyo, au sio?
Hamna. Sasa kwa mtazamo wa Konde Boy anasema kwamba Mtazamo wa Konde Boy anasema kwamba hii ni movie sio nyimbo, japo ni story, japo story ni nzuri.
Mtazamo wa Konde Boy. Okay. Konde Boy amekubali kwamba hii story ni nzuri.
Story ni nzuri ila imekaa kama movie.
Imekaa kama movie, au sio?
Movie za marehemu Kanumba. Huo ni mtazamo wa Konde Boy ambao ameamua kuzungumza kwa siku ya leo. Japo mwanamuziki Diamond Platnumz amepongezwa kwamba kiukweli Diamond Platnumz unapaswa uimbe nyimbo kama hizi zenye ujumbe kwa jamii.
Huko mtaani sasa.
Mashabiki hao wamempongeza kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anatakiwa arudi huku mwanzoni huku.
Mashabiki Na huu mwaka yeye Diamond amesema huu mwaka atapiga mambo kama haya, atahakikisha jamii inasikitika, inafurahi, lakini vile vile atahakikisha jamii inafurahi. Atawapa na nyimbo za kubang club.
Ya. Na ukiangalia Diamond Platnumz alisema kwamba ataanza kwanza ngoma za nyumbani nyumbani.
Za kibongo flavor zile.
Halafu baada ya hapo atatoka nje kidogo ya Tanzania. Ataleta tena ujio wa ngoma nyingine. Umeona sasa hapo?
Okay.
Na pia nimeona pale kuna jamaa moja ambaye tuhifadhi jina lake, anasema kwamba hii ngoma ina mfanano, story kama zinafanana na ile ngoma ya miaka ile twenzetu Mbagala. Umeona kwamba story kama zinafanana.
Mbagala.
Sababu kipindi kile Diamond Platnumz alikuwa anaonekana yupo kwenye hali ngumu, yupo kwenye majalala. Na hapa sasa hivi tunamuona kama Diamond Platnumz Anaonekana kabisa hana ndinga, anategemea usafiri wa daladala.
Hali ngumu. Okay.
Umeona sasa, unaona hapo mfanano kidogo na zile ngoma zake za zamani.
Mimi sioni kwa mambo Diamond hapa labda ni mfanano wa ngoma za zamani. Mimi naona tu Diamond ameamua kufanya inspiration song. Ameamua kuwa inspire vijana mtaani, watafutaji ambao wanatafuta, lakini wakati huo pia wanatetea mapenzi yao. Unajua kizazi cha saizi mapenzi bila pesa hauwezi. Of course wenyewe wanakuambia kwamba pesa sio kitu sana kwa mapenzi, lakini zikiwepo zinafanya penzi liwe tamu. Zisipokuwepo kidogo penzi linakuwa kidogo limeloa maji, kama limemwagiwa maji. Kwa hiyo Diamond hapa anawa inspire vijana kwamba unaweza ukapata mwanamke ambaye anakupenda katika hali ngumu, lakini unatakiwa ufight na uweze kupambana ili siku uweze kumtimizia yale mahitaji ambayo yeye anayatamani. Na ndio maana hapa mwanzoni mwa video Diamond anaonekana anagombania daladala na mpenzi wake, lakini mpenzi wake bahati mbaya hajapanda. Wanakaa kituoni, wanamuona mdada ambaye anaongea na simu ambaye inaonekana yuko vizuri, bwana wake anamfuata na gari. Diamond anamwambia mpenzi wake, japo nipo kwenye hii hali, nitakuja kufight, nitakuja kufikia hapo walipo hao, nitakununulia simu, nitakununulia wigi, utaenjoy, utaenda kila sehemu. Kwa hiyo Diamond anawa inspire vijana kwamba hata ukija kupata pesa kwa mpenzi wako aliyokuvumilia, mfanye aishi kama vile ambavyo alikuwa anatamani ama alivyokuwa anaona wanawake wengine. Kwa hiyo mimi naona hii nyimbo ya Diamond ni inspiration songs, na kitu ambacho alikifanya kwenye video ni kitu ambao of course kinagusa maisha ya watu wengi. Kwa Harmonize amesema hii ngoma video ni movie. Of course sawa, ni credit zake, na mimi naona kwamba ni kweli imekaa katika mfumo wa movie, lakini story yake ni nzuri.
Tusisahau kwamba Harmonize ameipa asilimia 51.0.
Okay, basi Harmonize ametoa asilimia 51.0, au sio? Mtazamaji ambaye unatusikiliza hapo, unatoa asilimia ngapi? Shuka kwenye comment section, drop comment yako. Video ya mwanamuziki Diamond Platnumz unaipa asilimia ngapi?
Yatapita ni ngoma ambayo Inafariji, ni ngoma ambayo inafundisha. Nimeona mashabiki pamoja na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba Baba Lao ameamua kuja na ujio wa ngoma hii, lakini pia kwamba nimechanganya mafaili anyway.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.